Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Juma Homera ameliagiza jeshi la polisi mkoani humo kuharakisha uchunguzi wa tukio la mauaji ya padre wa kanisa Katoliki wa shirika la wamisionari wa Afrika jimbo kuu la Mbeya Michael Samson mwenye umri wa miaka 63 ambaye ni raia wa nchi ya Malawi ili wahusika wachukuliwe hatua. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Matei amesema upelelezi umeanza na wanaendelea kupata viashiria mbalimbali vinavyodaiwa kuhusika kwenye tukio hilo.
Ndugu Michael Mawelera Samson ambaye ana miaka takriban 63, ambaye ni padre wa kanisa la Katoliki Jimbo Kuu la Mbeya, raia wa Malawi, alikutwa akiwa ameuawa na mwili wake ukiwa umetenganishwa kichwa na kiwiliwili, pia miguu yote miwili, mikono yote miwili vikiwa vimetenganishwa na kiwiliwili, kisha viungo hivyo kuviringishwa kwenye duvet, yani mattress na blanketi, na kutupwa kwenye mto huo na watu wasiofahamika. Chanzo cha tukio hili kinachunguzwa na jeshi la polisi. Mimi niseme tu kwamba hatuko tayari kuvumilia vitendo kama hivi. Niwaombe sana wana Mbeya, naomba watoe ushirikiano kwa jeshi la polisi. Na mimi namwagiza kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya, Kamanda Ulrich Matei, jambo hili sio la kulivumilia, aendelee kulifuatilia kwa kina kwa kutumia wataalamu wa intelijensia ambao wamebobea kwenye mkoa wetu. Najua tumefanya mambo makubwa sana kwenye upelelezi na tumekamata watu wengi sana. Sidhani kama jambo hili linaweza likatushinda. Tufuatilie kuanzia kila kitu, sitaki niyataje hapa, na tujiridhishe pasipo na shaka, na watakao kuwa wamebainika tutawaweka hadharani, tuwatangaze hadharani na tuwajue kwamba wamefanya kitendo hiki kwa dhamira ipi. Sisi kama viongozi wa serikali tunalaani vikali, na singependa kuona tena matukio haya yanajitokeza kwenye mkoa wetu. Huu ni kujenga mashaka kwa wananchi wetu ambao walikuwa wako huru, wanafanya shughuli zao kwa amani na upendo. Lakini ghafla jambo hili limejitokeza, limesababisha wana Mbeya.
Uchunguzi wake unakwenda kwa kasi kubwa, na sisi tuna uhakika kabisa kwamba wahusika tutawatia mbaroni. Sitaki kueleza nimefuatilia kitu gani kwa sababu kale ni kasiri ketu ka upelelezi, kale kako chini, tumeshaanza kupata vielementi vya kujua kulikoni kilichotokea. Nizidi kuwaomba tu wana Mbeya na Watanzania, kuna mtu atakuwa anajua kitu. Marehemu hakuwa anaishi peke yake, alikuwa anaishi na watu, anakaa na watu na kila kitu. Mtu anaweza akajua movement za Matei ziko hivi, ziko vile, ziko vile, ziko vile. Kwa hiyo naomba watusaidie kutupa, pia atatusaidia katika kupata jibu la kilichotokea. Naomba niwatoe shaka wana Mbeya na Watanzania kwa ujumla. Barabara ile ya Jacaranda iko salama, watu waendelee kupita na kufanya shughuli zao za kiuchumi.